Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa ni bidada WEMA SEPETU ambaye hivi karibuni bwana ameingia katika trending story kufuatia vitu ambavyo amekutana navyo ni vingi, changamoto za hapa na pale baada ya Aristote bwana alisema kwamba Wema amefulia na pia vile vile hana hata usafiri, ana request Uber na Bolt. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba at the end of the day ni kwamba hivi karibuni tu Wema bwana ameonekana on public na tulikuletea hapa hapa video ikimwonyesha Wema akiwa amepokea ubalozi na amejibu baadhi ya maswali katika channel yetu hapa, nadhani utakuwa umeiona ile conference. Lakini pia vile vile ni kwamba baada ya hapo ni kwamba alifanya mahojiano. Katika mahojiano hayo bwana WEMA SEPETU alizungumzia vitu kadhaa, lakini moja kati ya vitu ambavyo alizungumzia ni kuhusiana na DIAMOND Platnumz ile siku ya show ya pale Mlimani City. Kama unakumbuka siku ya show ya pale Mlimani City, WEMA SEPETU sorry, DIAMOND Platnumz alipewa tunzo kama vile hii ni tunzo ambazo zilikuwa zinatangazwa pale na wakina Lilomi pamoja na Coy Mzungu. Ni kama mambo fulani vya utani, lakini it is what it is, mambo yalitokea. So DIAMOND alipewa tunzo kwamba kulikuwa kuna kapo kadhaa pale ambazo zilikuwa zinashindanishwa. Sasa kapo ipi ni kapo ipi ina ex bora, yani kapo bora ambayo yani ex kapo bora, yani ambayo kapo ambayo ilishapita huko zamani, sasa ipi ilitikisa. So Wema na DIAMOND ilikuwa ndo kapo ambayo ilishinda hiyo tunzo, na Wema bwana ameulizwa kuhusiana na hilo swali ambapo ye mwenyewe akajibu kwanza kabisa hakuelewa kwamba ile walikuwa wanaangalia vigezo gani na walikuwa wanamaanisha nini kusema kwamba ex bora ashinde Wema na DIAMOND Platnumz. So akaelezewa kwamba maana yake ilikuwa ni nini, na katika tukio hilo la Zuchu pale Mlimani City ambapo hiyo tunzo ilikuja kuja vipi na vitu vingine kama hivi.
Ukweli sina hata la kusema kwa sababu kwanza sikuielewa ile, sikuelewa ex bora maana yake nini. Yani walikuwa wanazingatia
Ya, Wema aliuliza kwamba walikuwa wanazingatia vigezo gani, ambapo akaelezewa kwamba sababu au vigezo ambavyo vilikuwa vinazingatiwa ni kwamba kapo ambayo ilitikisa, yani kipindi wakiwa na mahusiano ilikuwa ni trending story, wali trend.
Kuwahi kuielewa hiyo category inamaanisha nini. Sasa wewe ndio umenifumbua macho, but I don't know, siwezi kusema mengi about it na siwezi kusema kwamba eti maybe sijui nilifurahi au nilikasirika. I mean, ilikuwa kawaida tu kwa sababu like whatever that happened between me and him happened, imeisha, it's history, it's the past and we live on. Yeah.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo amezungumza WEMA SEPETU kuhusiana na hiyo kapo yake na
Siwezi kusema kwa sababu maybe ni couple ambayo labda ilipendwaga sana kwa kipindi ambacho tulikuwa tuko in love, so and people still love us, so maybe, I don't know, maybe.
Yeah. So Wema pia amegusia swala la kurudiana na DIAMOND, amedai kwamba hajui, lakini maybe kama hivyo alivyosema kwamba maybe inaweza ikaja kutokea hapo baadaye.
Kwanza
So mambo ndo hivyo yalivyo, kuna uwezekano huo labda, you never know. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, na nadhani kama ulifuatilia pia tukio la Zuchu la pale Mlimani City siku ya Februari 14, yani siku ya Februari 14, siku ya Valentine's Day pale Mlimani City, ni kwamba kulikuwepo kuna hilo tukio na kapo bora ambayo imepita, yani ex kapo bora, ndo hiyo zawadi alipewa DIAMOND Platnumz akiwa yani yeye pamoja na WEMA SEPETU ndio ameshinda nafasi hiyo, kwamba kapo ambayo ilitikisa zaidi hapa Bongo kwa kipindi fulani hivi kilichopita. So hivyo ndivyo hali the way ilivyo, lakini pia vile vile watu bwana wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu hii imekuwa ni kapo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiizungumzia mara kwa mara na watu wengi sana walikuwa wanawapenda sana hawa watu, yani DIAMOND pamoja na WEMA SEPETU. Na kiukweli kipindi kile wakiwa katika mahusiano ni kitu ambacho wao ndo walikuwa wanazungumziwa sana kipindi hicho. By the way, kipindi hicho mitandao ya kijamii yani Instagram na nini Facebook vilikuwa bado havijashika hatamu hapa Bongo, yani watumiaji hawakuwa wengi kama hivi sasa, lakini at that time ni kwamba magazeti ndio yalikuwa yanatamba. So ni kwamba magazetini bwana Wema na DIAMOND ndio ilikuwa story ya town, yani kila siku kwenye magazeti lazima utakutana na story ambayo inamhusu Wema na DIAMOND Platnumz, yani ilikuwa ni trending story. So mpaka leo hii bado hiyo mark bado ipo na Imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia. Sasa hata hapa pia watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kwamba Wema anaizungumzia issue ya kwamba kapo yake yeye na Diamond ndio ilikuwa kapo bora the all time, yani katika siku zote hiyo ndo kapo bora zaidi. Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. By the way, ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau huko mitandaoni. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Dong Fan Buba amesema kwamba bwana, ila huyu tangu atangazwe ni last born wa taifa, tumekwisha, eti hakuielewa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Deni Sebeni amesema kwamba bwana, huyu hapa amesema kwamba bwana, ilipendwa sana kiukweli, hawa wote bado hawajakufikia queen wote, queen wetu. Ameandika hivyo kwamba queen wake yani ni WEMA SEPETU, yani kwamba anasema kwamba Diamond tokea awe na Wema, hawa wasichana wote ambao amekuwa nao hawajawahi kufikia ile status ambayo ilikuwepo kipindi Diamond ana date na WEMA SEPETU. So hivyo ndivyo hali ilivyo, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Hatukudhania kwamba bado mpaka leo hii bado watu wanaikumbuka couple ya Wema na Diamond, na pia vile vile watu wanaonekana kabisa kwamba bado wanawapenda sana hawa watu, na Wema bado of course ni kipenzi cha Watanzania kwa sababu hata juzi tu ni mfano bora, mfano tosha kabisa kwamba baada ya Aristote kumsema vibaya Wema na Wema kukasirishwa na hicho kitu, Aristote watu walimwandama sana na watu wengi sana kiukweli walijitokeza kumtetea Wema, kumtia moyo, kumfariji na vitu vingine kama hivyo. So tuendelee hapa na baadhi ya maoni. Kuna comment hapa tena nyingine watu wamekuja kuweka. Kwa mfano hapa anakwenda kwa jina la Zoha Ben amesema kwamba bwana, mimi sauti zangu hizo ya kuongea na baba kwenye simu, ya kuongea na rafiki zangu fulani, ya kuongea na rafiki zangu wa kawaida, ya kugombeza watoto, ya kawaida, ya huzuni, ya kiposh, ya furaha, ya kiaccession. Sasa na Wema wangu naye naona tunafanana. Okay, amekuja kusifia sauti ya WEMA SEPETU. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Zara Outfit amesema kiukweli sauti imeenda na upepo. Ukiwa mtu wa pombe ni rahisi sana kupata sauti ya baba mdogo. Yanasema kwamba msichana akiwa anakunywa pombe sauti inakuwa ya baba mdogo, lakini sauti ya Wema imeenda na upepo. Ameandika hivyo. Skate Rashidson amesema kwamba Skate Rashid Anderson amesema kwamba bwana, kwani haujui ile kasauti huwa anaigiza. Kuna interview nyingi sana tu huwa anasahau anaongea kiuhalisia kama hapa sasa. Hiyo ndio sauti yake ya nyumbani, ila ile ya kutokea. Ameandika hivyo. Atakuwa alifua na haikukauka, kaamua kutoka na ile sauti yake ya nyumbani hivyo hivyo. Kwa mtu mwingine anakwenda kwa jina la Official Najma amesema sasa hivi amekuwa na sauti iliyokomaa, Alafu akaweka emoji za kucheka. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Debo 36 amesema kwamba yani mimi huaga nawaza na wauza mkaa wenzangu, sauti iingie vumbi, iingie vumbi. Okay, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu mwingine amecheka sana kwa bwana, hii ndio sauti yake ya kweli jamani. Huyo amekuja kuzungumzia pia sauti ya WEMA SEPETU. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, si anakuaga na mambo mengine ya ovyo kidogo. Huyu ndio Wema sasa. Ameandika hivyo. So hatujajua, labda hapa sauti ya WEMA SEPETU imeonekana nzito tofauti na ile ambayo watu wameizoea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.